Hivi kwa sababu ya mamangu Rebeka. Anabeba wachungaji na nyumba yake ina leak, ni nyumba ya nyasi. Anasema huyo mchungaji njoo aje kwangu. Anamweka kule kwa kona, anamweka kitanda. Sisi pia tuko kwa hii kona. Raha yake ni kwamba mchungaji mtumishi wa Mungu ameishi kwake, hata kama ni mrenda, hata kama ni mahindi bila maragwe. Raha yake ni kwamba mchungaji anaishi kwake. Even though watu wanaongea kwa kanisa, huyu mama ana kimbelembele, nyumba yake ni mbaya, chakula hana, hakuna umaskini, na kila siku ameinua mkono. Kilichokuwa kinamuuma mamangu ni kwamba kanisa nzima mchungaji mmoja, watu wanagawanya kwa kanisa. Monday utamlisha, Tuesday nani atamlisha, Wednesday nani unaenda naye, Thursday wewe utaleta chakula. Mtu mmoja, na wewe uko na watoto 8 na bwana wako na mnakula kila siku. Si uchukue wiki moja uchanganye huyo mchungaji hawe mtoto wa 9. Ni ngumu. Mama akiwa anaiba sema hapana. Amen. Niacheni huyo nitamlisha na watoto wangu. Na Mungu ana account. Ta, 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 ta. Hata mmenikumbusha. Je, niseme